Zikiwa zimepita siku 2 tangu kuadhimishwa kwa siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani, ambako wadau mbalimbali waliweza kutoa maoni yao, wengi wakionyesha hisia zao kukerwa na visa vingi vinavyohusu unyanyasaji wa kijinsia sehemu za kazi. The Dodoma Post hatukuishia hapo, tumepata fursa ya kuongea na wahanga wa changamoto hizo, yaani waandishi wa habari wanawake. Hapa tuko na mwathirika wa unyanyasaji ambaye hakupenda jina lake lifahamike. Yeye ametueleza jinsi alivyokumbwa na mkasa huo.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi binafsi changamoto hiyo ambayo umeizungumzia hapo ya rushwa ya ngono katika kazi zetu za uandishi wa habari, mimi naweza nikasema kuwa ni mmoja kati ya watu wameshawahi kukumbana na visa hivyo. Nakumbuka kwa mara ya kwanza kabisa nilipotoka chuoni, nilipata redio moja hapa hapa jijini ya kufanya nayo field, mazoezi kwa vitendo. Nimefanya mazoezi kwa vitendo. Baada ya muda wangu kuisha ule wa miezi 3 ya kufanya hayo mazoezi ya vitendo, nilipotoka chuoni kwa mara ya kwanza, nikaona kwamba redio niliyokuwa nafanya nayo iko mbali. Kwa hiyo nikalazimika kutafuta redio ambayo iko karibu na ninapoishi kutokana na changamoto ya kukosa fedha, kwa sababu ndio kwanza tu nimetoka chuoni. Kwa hiyo nikapata redio ambayo iko karibu sasa na makazi yangu au nyumbani ninapoishi. Na nilipokwenda pale katika redio hiyo, changamoto hizo nilikutana nazo. Unakuta kiongozi wako ambaye anakusimamia, na haswa kwa mimi binafsi ilikuwa katika dawati la habari. Kiongozi ambaye anakusimamia, yani kuna vikwazo anakuwa anakuwekea vikwazo vya hapa na pale, mitihani midogo midogo, yani unajua anataka tu kukatisha tamaa kwa namna moja ama nyingine, lakini lengo lake hasa ukiangalia ni kwamba tu sasa uweze kukubali basi kuwa naye katika mahusiano ili vile vikwazo ambavyo yeye anakuwekea viweze kwenda vizuri. Sasa hapo ndo tunakuja pale kwamba unakuta mtu kama hauna msimamo labda, hauna nini, ni haujiamini na vitu kama hivyo, na unajikuta kwamba moja kwa moja sasa unaingia katika mtego huo ili mambo yako yaweze kuwa rahisi. Lakini rushwa ya ngono kiukweli katika kazi zetu imekuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa mara ya kwanza kitu ambacho kilinijia katika akili yangu, kwa sababu sikuwa tayari kufanya kile kitu, kwa mara ya kwanza nilifikiria kweli niache kazi. Nikasema siwezi kufanya kazi katika mazingira magumu kama haya. Yaani unachagua kimoja kati ya viwili, au uwe naye bosi wako au kiongozi wako uone katika mahusiano ili mambo yako yaweze kwenda, au kama hutaki basi uweze kukaa mbali naye. Na kukaa mbali naye kwa namna gani? Ni kwa namna hiyo ya kufanya nini? Ya kuacha kazi kama ulivyosema. Nakumbuka kwa mara ya kwanza nilipopitia hivyo vikwazo, nikaenda kwa babangu wa kiroho, nikamsimulia, nikamwambia baba, mimi pale napitia moja mbili tatu, kiasi kwamba naona kwamba mimi bila kufanya hivi siwezi kutoka, siwezi kufanikiwa. Akaniambia hapana, baki pale pale. Sawa, nikamuelewa. Kwa mara kwanza nilimuelewa. Nikarudi tena katika eneo langu la kazi, nikaona bado kuna changamoto za hapa na pale. Sasa nilichofanya nikasema tena safari hii sitarudi kwa babangu wa kiroho wala sitaomba ushauri kwa mtu mwingine yoyote. Nikaanza kufanya harakati zangu za chini kwa chini, kuhakikisha kwamba nafanya nini, napata tena redio nyingine, kwamba niepukane sasa na huyu bwana. Na moja ya vikwazo ambavyo alikuwa ananiwekea, anakwambia oh, sijui hapa kwanza, hapa yaani hapo umekaa tu, ukitaka mimi uajiriwe, kwa sababu mimi kwa mara kwanza nilikwenda pale kuomba tu kujitolea, nijitolee nifanye nao kazi, wao wanione kama mimi nafaa kuwa pamoja nao, basi waweze kufanya nini, waweze kuniruhusu kuendelea nao. Kwa hiyo akawa ananiambia kwamba oh, kama utataka sijui upate labda ajira sijui na nini, itabidi ukubaliane na mimi vitu ambavyo unavitaka. Umeona eh? Kwanza hawaajiri kirahisi, sijui nini, mambo yanakuwa mengi. Sasa na mimi katika akili yangu kwa haraka nikasema labda kweli, kwa sababu kweli nilikuta watu walioajiriwa ni wachache. Nikasema labda huenda anayoongea ni ya kweli. Lakini baadaye nikarudi katika mstari nikasema hapana, hivi leo nikisema kwamba sasa natoa rushwa ya ngono ili niweze kupata kazi, nitakaa hapa kwa muda mfupi, nitatoka, nitakwenda tena mahali pengine kwenda kuomba tena kazi. Ina maana sasa itakuwa ni mnyororo kwamba huko nako nataka kwenda nitakutana na changamoto hii, nitaruhusu pia utu wangu utumike sio nini. Baadaye sasa nikakaa nikafikiria sana kwamba nimwache au nikomae, nimwambie kwamba mimi sihitaji kufanya yale unataka mimi nifanye, lakini mimi naendelea kuwa hapa, au niondoke kwenda mahali pengine. Yaani ni maswali ambayo yalikuwa yananitatiza katika kichwa changu kwamba sasa nifanye kipi, kipi niache, ili mradi tu niweze kuepuka hii adha ambayo iko mbele yangu. Lakini baadaye Hivyo nilikuwa naendelea kutafuta redio nyingine ili niweze kuepukana na hii adha ambayo nakumbana nayo. Nikawa tu pia naendelea kumtegemea Mungu. Naambia Mungu, hebu fanya tu lililo sahihi kwangu. Yaani nikawa tu sana namshirikisha Mungu sababu sina mtu mwingine wa kumshirikisha zaidi. Kwa sababu kama nilivyokuambia pale awali kwamba niliwahi kwenda kwa babangu wa kiroho, akaniambia hapana, wewe usitoke, endelea kuwa pale. Hatima yako iko hapo. Sasa nikaa nawaza, yaani nawezaje? Yaani unajua mtu anakuambia hivyo lakini unawaza unawezaje? Changamoto iliyopo kule, yaani ni nzito, vikwazo ni vingi, yaani unajua kuna changamoto ambazo wadada huwa tunapitia, lakini basi mwisho wa siku nikaenda nikaona sasa hapa mafanikio yangu mimi yatakuwepo katika kumshirikisha Mungu zaidi. Kwa hiyo nikaenda nikawa namshirikisha Mungu, namshirikisha Mungu. Kiukweli nilipomshirikisha Mungu kwa ukaribu zaidi, nikajikuta kwamba sasa changamoto kwanza zinaanza kupungua na ninaanza kuona tuseme nini njia mbele yangu.
Wamesema kwamba sisi hapa waandishi wa habari wa kike ndio tunapelekea watangazaji wenzetu wa jinsia ya kiume kutufanya sisi kufanya rushwa ya ngono. Wewe hapo kwa historia ambayo umenipa, ulikuwa unajiamini katika kazi. Je, wewe kama mwandishi hii kwako imekuwa?
Ni kweli mimi tunaweza tukazungumzia kwa pande zote mbili. Wakati mwingine tunaweza kusema kwamba sisi kweli wanawake ndio tunakuwa tunawashawishi wale waweze kutuhitaji. Na hicho kitu nimekiona kwa sababu hata katika mimi mazingira yangu ya kazi walikuwepo watu ambao wana mahusiano. Yaani kwamba tunafanya wote kazi moja na kuna watu wana mahusiano. Lakini mimi sikuruhusu hicho kitu hata siku moja, na huwa nakipinga sana. Kwa sababu gani? Watu ambao wako katika mahusiano wengi ambao nimekutana nao katika mahusiano kwa kazi moja, yaani unakuta ule usanifu wao, ubunifu wao unakuwa, yaani performance yao inakuwa sio nzuri sana.
Na je, mpaka sasa hivi uko kwenye hicho kituo cha redio au umeshaondoka?
Hapana, nilishatoka. Kulitokea pia na changamoto zingine, japokuwa hizo changamoto hazikuwa na yaani zilikuwa hazihusiani na hii rushwa ya ngono. Yes, zilikuwa ni changamoto tu zingine za kikazi na mambo kama hayo, mabadiliko ya uongozi na vitu kama hivyo, basi ikaja ikapelekea kwamba mimi kuweza kutoka mahala pale.
Okay, sasa ushauri wako wa tukimalizia kabisa, ushauri wako kwa vijana au waandishi wanawake ambao wanakutana na hii changamoto, wameshafika dilema, hawana usaidizi, ushauri wako ni nini wewe kama mtu ambaye umepitia changamoto kama hiyo?
Sawa, asante ndugu mtangazaji. Mimi ushauri wangu kiukweli kwa wanawake, mimi nina marafiki, nina ndugu na jamaa ambao hata sio waandishi wa habari, wengine wanafanya tu kazi kwa maeneo tofauti tofauti. Naona pia wanakosa kujiamini. Unajua mpaka mtu unahonga rushwa ya ngono, yani ni nani? Ni kukosa kujiamini. Wewe haujiamini, yani unashindwa kusimamia ile misingi yako ambayo wewe umejiwekea, kwamba mimi bwana ni lazima nifanye moja mbili tatu, na katika haya nitapita bila rushwa ya ngono wala rushwa ya aina yoyote ile, kwa sababu kuna rushwa nyingi, lakini ya ngono inatutafuna sana sisi wanawake ambao tunataka kutoka, yani nini Waswahili wanasema kutoboa, tunataka kutoboa kwa urahisi. Sasa kuna shortcut, lazima nifanye kitu moja mbili tatu ili huyo aweze kunishika mkono na kufika mahala fulani. Hiyo dhana ni dhana potofu. Mimi naamini kama ukijiwekea misingi yako na ukiweza kuisimamia, unaweza kutoboa na unaweza kufika pale ambapo wewe unatamani kuwa katika maisha yako, yani wewe binafsi. Kwa hiyo yani wadada, tusijirahisishe kinamna hiyo, yani kuona kwamba mimi siwezi kufanya sijui mpaka nishikwe mkono na huyu. Hapana. Kushikwa mikono hatukatai. Wapo watu wanashikwa mikono kwa sababu kila mtu anakuambia kwamba mimi hapa nilipofika kuna watu walinishika mkono. Lakini basi tuangalie namna ya ushikwaji mikono. Tunashikwa mikono katika namna gani? Tushikwe mikono katika namna ambayo ni nzuri. Usiuze utu wako. Maisha bado ni marefu, mapambano ya maisha bado ni marefu. Niambie leo hii utatoa rushwa ngono kwa huyu, utatoka tena sehemu nyingine, itakuwaje? Kwa sababu changamoto zipo tunakutana nazo kila siku. Kwa hiyo tujitahidi kuwa na misimamo, tujitahidi kusimamia kile ambacho tunakiamini.
Hayo ni baadhi tu ya makadhia yaliyomkuta dada huyo kwenye harakati za kujitafutia riziki yake kupitia taasisi hiyo ya habari. Nikushukuru kwa kuungana nasi. Hii ni The Dodoma Post. Usiache kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram, Twitter pamoja na YouTube. Hii ni The Dodoma Post. Asante.